Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniongoze. Amen. Utakaa sasa mahali ulipo. Sema leo hii hapa napokea neema ya tofauti kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Sema leo hii hapa ninaenda tofauti kabisa. Kuna maisha yangu hayatakuwa kama yalivyo, yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Uko tayari upokee uponyaji sasa? Sema adui wa maisha yangu hana nafasi, hana mamlaka, hana uwezo masaa haya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Mpe tena Yesu mkono. Sasa ukae vizuri hapa. Kuna shida fulani nikizungumza ukakuta uko nayo, wewe simama tu hapo hapo, wala usione aibu hata kidogo. Ndoto za nyoka, simama hapo hapo kwenye kiti. Unaota ni nyoka, simama tu hapo hapo kwenye kiti kwa juu hapo hapo, utatulia. Kuna nyoka wa kawaida, kuna nyoka wa kichawi. Sijui unanielewa vizuri eh? Na kama umeshawahi kupata ndoto ambayo unagombana na watu, yaani kuna watu tu unagombana nao katika ndoto, simama tu hapo hapo. Wewe kama umekaa huko, kaa hapo hapo tu, fungua moyo wako, Mungu atakusaidia. Unagombana na watu, na kama umepata ndoto umezungukwa na watu wengi sana, imeshajirudia si chini ya mara moja, umezungukwa na watu, simama hapo hapo na utulie kimya, na Mungu anaenda kukusaidia. Kama ulishawahi kulishwa nyama zaidi ya mara tatu katika ndoto yako, simama hapo hapo na utulie kimya, na ninapoendelea kuzungumza hapa, kuna nguvu ya Mungu itashuka kwako. Uponyaji, saa ya majibu. Fumba macho yako kwa rohoni, utasikia unapigwa shoti isiyo ya kawaida ya kiroho, na kuna jambo linatokea. Kama ulishaota ndoto, unaona kama ni kuna watu wanapenya kwenye nyumba yako, usimame hapo. Unaona kama ni watu wanapenya kwenye mji wako, moyo wako, na ninaruhusu nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Na Yesu anaenda kukusaidia, na Yesu anaenda kusema na wewe. Ninazungumza na wewe hapa, na hii ni saa ya uponyaji kabisa ambayo Mungu anaenda kusema na wewe kwenye maisha. Kwa wale ambao wana manyoka, napozungumza kwa mara ya kwanza, kuna nyoka adui alitumwa kwako, unasikia mwili unaachana naye, mwache tu, fungua moyo wako ndani kabisa.
Nyoka huyu. Tuletee vitu vyetu. Sasa ni nyoka.
Ninapozungumza kuna kitu kinaendelea kati, kuna neema ya Mungu inaendelea ndani yako.
Nyoka aina ya watu kwenye mwili wa mtu unatoka. Ninapozungumza kuna nguvu ya Mungu imeshashuka. Wengine tunaona hao nyoka wamefungwa kwenye vizazi vyao, na wale wengine ambao wamemeza meza mavitu, wakalishwa lishwa mavitu, wanayatapika. Tapika. Kuna nguvu ya Mungu inasogea, wanatapika yale mavitu ambayo wamelishwa. Wengine wameona watu wengi wamewazunguka. Ninavyozungumza hapa, wakati wanatawanyishwa na wewe umeachiliwa, hao watu waliokuzunguka, hao watu waliokuzunguka, hao watu waliokuzunguka, hao watu waliokuzunguka, tawanyika! Jesus, na moto wa Yesu umeshuka. Toa nyama kwenye tumbo lake, nyoka toka kwenye kizazi chake. Ndio, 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 ndio. Yesu aliye hai, toka tumboni kwake, toka kichwani kwake, toka kwenye mwili wake, toka kwenye nafsi yake, toka kwenye hatua zake, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye tumbo lake. Moto, moto, moto! Hivyo vikosi vinaenda, huo uchawi unatoka. Nyoka wanahama, nyoka wanaenda, nyoka wabaya wanateketea, nyoka wabaya wanateketea, nyoka wabaya wanateketea, nyoka wabaya wanaondoka. Kikosi cha watu kilichokuzunguka kinaachia, kinaachia, kinaachia. Ndoto za kula nyama zinaachiliwa. Jina la Yesu. Ndio. Ndio. Nisaidie. Simama haraka haraka hapo ulipo. Simama wote. Haraka haraka hapo ulipo. Zinatesa ratiba zangu za mafanikio. Sema, ewe nguvu ya kuzimu, achia afya yangu, achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia maisha yangu, achia taratibu zangu, achia matokeo yangu. Kwa mara ya tano unaachia, kwa mara ya sita unaachia, kwa mara ya saba kuzimu, achia, achia. Haya, shauti kwa nguvu kabisa, shauti kwa nguvu kabisa, sema kuzimu, achia, achia, achia. Asante Yesu, ndio. Asante Yesu, ndio. Asante, naona kuna moto unatembea kuzimu hapa. Asante, ongea kabisa, ongea. Wakati ninaongea hapa kuna jambo linatokea la ajabu kabisa. Ndio, ndio, ndio. Asante, ninaona hapa wakati ninaongea sasa hivi naona maajabu hapa. Kuna mtu anatolewa katikati ya bahari hapa. Binti mmoja hapa anaitwa hapa. Asante, naona majibu hapa. Asante, ndio, ndio. Washa moto, washa. Asante. Hapa kuna jambo linatokea. Asante Yesu. Wewe ita, mwambie kuzimu, achia kwa jina la Yesu. Achia nipate kazi, achia. Achia nipate maendeleo.
Achia, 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 achia sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, wanaachia, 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 wanaachia. Inua mikono yako, kuna jambo linatokea hapa. Sema achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia maisha yako, achia baraka zako, achia kampuni yako, achia ndoa yako, achia harusi yako, achia kazi yako, achia, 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 achia adui, achia. Endelea kuomba sasa, endelea kumwambia adui achia sasa. Nakwambia kuna watu watatamka hapa, watasikia nguvu ya Mungu inashuka kwao. Ya kwanza wanaachia cheo chako, wanaachia, wanaachia moto, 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 achia ka, achia ka, achia ka, achia wewe, achia ndio, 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 achia ka, ndio, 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 achia ka, achia ka, achia ka, achia ka, achia ka, achia, achia, achia ka, ndio ka, achia ka. Hawa wanaenda, hawa wanapiga kelele, hawa wanateketea, hawa wanaharibika. Achia ka, achia ka, achia ka, achia ka, achia leo, achia sasa, achia sasa. Moto, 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 hautauaka, hautaua, hautauaka, hautauaka. Twende wewe, twende, achia huyo, twende, achia huyo, twende, achia huyo, twende, achia huyo maisha yake, twende, twende leo, twende, twende leo, twende, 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 twende. Moto unatembea, moto unatembea, hawa wanaenda peleka moto, moto, achia, ndio moto, moto. Hawa wanaenda, hawa wanapiga kelele, hawa wanaachia, hawa wanaachia, hawa wanaachia, wanaachia maisha yako, wanaachia kazi zako. Twende mbio, twende, twende baraka, jina la Yesu, jina la Yesu aliye hai. Wanaachia, wanaachia. Mwambie Yesu, shuka leo, shuka leo kwenye maisha yako, shuka sasa kwenye maisha yako, shuka sasa kwenye maisha yako. Endelea kuomba, endelea kusema, endelea kutamka, endelea kutamka. Njoo, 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 njoo. Sema mara saba, sema mara saba. Nakwambia kinatokea, inatokea, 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 inatokea. Haki yako ya kuolewa, haki yako ya kuoa, haki yako peliwa. Sema njoo. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Mungu anafanya jambo kwako, anatenda kwanza. Sema e Bwana Yesu, roho ya kuhangaisha familia leo leo hapa inaachia familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, roho ya mateso ya kuaibika ndani ya familia leo nakombolewa kwa damu ya Yesu, nakombolewa kwa nguvu za Yesu. Yesu nisaidie. Sikiliza, ndio kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako, kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Mungu aliyekushukia leo anajibu kile ambacho umemwita nacho. Sema e Bwana Yesu, roho ya mahangaiko, roho ya kudhalilika, roho ya kuaibika, roho ya hasara kwenye kila jambo, leo nakombolewa kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, nakomboa vitu vyangu vilivyomezwa mahali pabaya na adui, nakomboa maisha yangu yaliyofichwa mahali pa siri na adui.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema haki zangu za msingi nazikomboa kwa damu ya Yesu. Mahali ambapo zimefichwa gizani, nakomboa afya yangu, nakomboa kazi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu nionekanie kuanzia masaa. Yesu ingilia kati kila tatizo ambalo limeshindikana ndani ya familia yetu leo leo, ukatende maajabu, ukatende maajabu, ukatende maajabu, ukatende maajabu ndani ya familia yao. Yesu nisaidie. Kuna kitu kinafanyika. Ufalme wa giza na kuzimu hauna nafasi katika jambo la Mungu kwenye maisha yako. Ufalme wa giza hauna nafasi katika jambo la Mungu kwenye maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, hali ya kuonewa na achana nayo hivi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, hali ya kuonewa, hali ya kupingwa, hali ya kusalaulika, kusiku ya mambo muhimu, kusahaulika siku ya mambo muhimu, leo leo nakombolewa na damu ya Yesu kwa siku ya mambo muhimu katika maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, siku yangu ya mambo muhimu, adui yoyote asiione, asikaribie ile siku ya mimi kuinuka, ya mimi kuinuliwa, ya mimi kubarikiwa. Adui yoyote akapate upofu. Yesu nisaidie. Jesus. Mungu anaenda kukusaidia. Kuna vitu ambavyo umevifuatilia muda mrefu hujaona tokeo. Hebu sema, e Bwana Yesu, jambo langu lolote la muhimu ambalo nimelifuatilia muda mrefu na sijaona matokeo, leo hii hapa siku ya ukombozi, naikomboa siku ya mambo muhimu, siku ya jambo muhimu kwenye maisha yangu, naikomboa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, naita hiyo siku leo, naita hilo jambo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu yao yataonekana. Kuna mahali uliomba kazi, jina lako halikusogelea. Kuna mahali uliomba kazi, jina lako likapita. Kuna mahali uliomba kazi, jina lako likasahaulika. Jina lako limesahaulika hata kwa ajili ya vikao muhimu vya familia. Unaitwa siku ya matokeo ya mwisho tu, kwa sababu umedharaulika, kwa sababu una kitu, kwa sababu unaonekana hufai kushauri chochote, lakini ndani yako Mungu ameweka vitu vikubwa. Sema, e Bwana Yesu, usiruhusu siku ya aibu ikaendelea kutawala kwenye maisha yangu kuanzia leo. Usiruhusu siku ya aibu ikaendelea kunisimamisha kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, mahali popote walipozuia na kunidharau jina langu, wakaona ya kwamba halifai kushirikishwa jambo lolote. Ee Bwana Yesu, nalikomboa jina langu kwa siku ya mambo muhimu kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Na watu majina yao yanasogea, wataitwa, watasikilizwa, wataitwa, watasikilizwa, yatatokea pande za familia, pande za familia zao, pande za kazi zao, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa baraka yako, asante kwa nguvu zako, umeniponya leo. Ninashukuru kwa kila neno. Endelea kushukuru, endelea kushukuru, mwambie Baba asante. Endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Mwambie Baba asante, ninashukuru leo. Ninashukuru, ninashukuru, ninashukuru. Endelea kusema ninashukuru, endelea kusema ninashukuru. Endelea kusema kabisa. Kuna kumbukumbu mbaya inafutwa ndani yako. Mtu wa Mungu atoe sauti moja ya kushukuru Mungu kabisa. Kuna kumbukumbu mbaya inafutwa ndani yako. Kuna mishale inafutwa ndani yako. Kuna maadui yanafutwa ndani yako. Kuna laana inafutwa ndani yako. Kuna vitu vinafutwa ndani.
Endelea kumwambia Baba asante. Endelea kumwambia asante. Endelea kumwambia asante. Endelea kumwambia asante. Endelea kusema asante. Asante. Haya yote ni ya Yesu. Endelea kusema asante. Kuna neema ya pekee. Kuna furaha ya pekee. Kuna amani ya pekee. Shukuru Mungu anakuepusha. Mwambie Baba asante. Umetenda makubwa leo. Umefanya maajabu leo. Umeniwezesha leo. Umenisaidia leo. Shukuru mama mmoja hapa. Shukuru kwa yule mtoto wako. Shukuru kwa ile mifugo yako. Shukuru kwa ile biashara yako. Shukuru kwa ile kazi yako. Shukuru kwa ajili ya ofisi yako. Kuna kitu Yesu ametenda. Endelea kushukuru. Endelea kushukuru. Inua mikono yako. Oh, asante Yesu, asante Yesu. Kuna mtu anashukuru hapa kwa namna ya pekee, na wakati anashukuru naiona nguvu ya ajabu inashuka juu ya wale watu. Yesu. Asante Yesu. Inua mikono yako. Kuna jambo linatokea hapa. Oh my Lord. Kuna watu watasema asante hapa. Oh, paza sauti yako, paza sauti yako. Kuna watu wanainua mikono yao, wanashukuru Mungu hapa. Wanashukuru Yesu amefanya maajabu, amefanya mikubwa. Hao watakatifu wako wapi? Wanaomwambia Baba asante. Naiona mbingu inafunguka, naiona neema ya Yesu ambayo si ya kawaida. Mwambie Yesu, nimeona pale shule ataona maajabu. Kuna mtu mmoja atashukuru kwa ajili ya kazi anayofanya sasa, ataona maajabu. Mwambie Baba asante, ninaamini leo umeniponya. Asante. Kuna watu wanashukuru hapa, ninaona anga linafunguka, ndio naona maajabu, maajabu. Inua mikono yako, inua hapa, inua. Asante, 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 asante. Ndio, kuna watu wanapokea roho hapa, wanapokea roho, wanapokea roho. Inua mikono yako. Anayetenda ni Yesu, anayefanya ni Yesu, anayebariki ni Yesu. Shukuru. Yes, yes, yes. Yesu anatenda kwako. Yesu anafanya kwako. Yesu ameshuka kwako. Yesu anasikiliza. Yesu anakusikiliza. Yesu anakubadilisha. Yesu anakuinua. Yesu anakubariki. Yesu anakusimamia. Yesu anakupa hatua mpya. Yesu anakujibu kaka. Yesu anakujibu dada. Hautaishi tena hivyo. Hautaishi tena hivyo. Hautaishi tena hivyo. Umekombolewa leo. Unapata matokeo leo. Unapata ushindi leo. Unapata baraka leo. Unapata matokeo makubwa leo. Familia yenu inapona. Nyumba yenu inapona. Kazi za kifamilia zinapona. Heshima ya familia yenu Mungu anainua tena. Heshima ya kile unachokifanya Yesu anakirejesha tena. Kile kibali kilichomezwa Yesu anakurejeshea kibali chako tena. Asante Yesu. Tendea makubwa, sitabaki kama nilivyo. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Mpe Yesu mikono yako. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Mtu mmoja sema amina sana. Geukia neighbor mwambie umebarikiwa sana. Bwana Yesu, asante kwa neema ya pekee, asante kwa nguvu za pekee. Umekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa baraka zote, kwa damu yako Yesu. Amen. Hebu tumpe Yesu mikono.